Niwaombe sana, kwa hiyo jamii ielewe kazi hii ni ngumu. Kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia nyingine inahitaji sana umsikilize sana sauti ya Mungu. Usisikilize sana sauti za wanadamu. Sauti za wanadamu zina vikwazo vingi sana. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu serikali inafanya jitihada kubwa ya kusomesha watoto wetu, na sisi ambao jamii tumebahatika kupata fursa ya na Mungu kutupa vitu fulani, tuvitoe hivyo vitu tuvirudishe kwenye watoto wa Mungu. Tutaanza na hawa watoto 6. Kwa hiyo Patrick Mission na Paradise Mission kupitia mimi ambaye ndio mmiliki, tunasema jambo hili kwa hapa Mbeya tutatumia chuo chetu cha Sauti kuleta hawa watoto hapa kwa kila mwaka. Kwa leo mimi nitawakabidhi cheki, tumeshapata watoto 6. Kwa tutaandika cheki ya milioni 6 ya kwanza, mwezi wa 7 tena tutakuja cheki nyingine, tutamaliza kulingana na barua mlizoleta hizi hapa.
Mwenyezi Mungu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kwanza uanze kuomba. Nadhani alifikiri akasema niombe. Basi alipotushirikisha tukasema ni jambo zuri, kwa sababu uombi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya wewe ni wa familia pana. Wanafunzi wote ni wako na unawapenda wote, unapenda wote wakae chuoni. Basi ukafanya hivyo. Kweli katika kulia kwetu kwa shida hizo, ndugu yetu Mwaselela ameitikia. Tunakushukuru sana wewe na bodi yako yote na mwanasheria wako na familia yako kwa kuwa tayari kusaidia wenye uhitaji mkubwa. Niseme wazi kwamba kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni kukomboa. Kumkomboa mtu ni kama unamtoa kwenye kifungo. Na ukombozi mpaka sasa Mwalimu Nyerere alituambia elimu ni ukombozi. Elimu inamkomboa mtu. Ni kweli kabisa. Kwa sababu unapopokea elimu unapata mwanga, macho yanafunguka na unaziona fursa zingine nyingi, na unaweza ukajitambua uwezo wako, unaweza kuwafaa watu wengi. Kwa hiyo ni ukombozi wa aina ya pekee sana kumwelimisha mtu.
Tukio hili unalofanya ni kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita, jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia bodi ya mikopo wanafunzi wengi wanasaidiwa, lakini pia hitaji ni kubwa zaidi, na hiyo ndiyo iliyokugusa baada ya kuona hitaji ni kubwa,